Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Wapendwa watazamaji wa televisheni ya Kanisa la Katoliki nchini Rwanda, Pacistv, hamjambo. Ni mimi pia ninayerudi ili tuweze kusonga mbele tukiangalia mambo matamu, mambo mema kuhusu neno la Mungu. Tulishaingia kwenye nyanja, kwenye lile kundi la vitabu vya busara na hekima. Tulishaviona vitabu tofauti. Tungali kwenye kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Tumeona kwamba kitabu hiki cha Mhubiri, Mhubiri kama mtu ana jina jingine. Jina lingine anaweza kuwa nalo, jina hilo ni jina gani? Koheleti kwa Kiebrania. Koheleti. Koheleti tunaweza kuona kwamba vinatoka kwenye kitenzi kahal, kuita, kuita, kuita kwa Kiebrania, kuita. Ili mtu aweze kuja, wakusanyike, wafanye nini sijui. Yeye ana kazi. Koheleti linaweza kumaanisha yafuatayo: yule anayehutubia mkutano, yani mhubiri wa mkutano au mzungumzaji. Kingine, yule anayekusanya. Tumeona kwamba siku zilizopita mtu alikuwa anaenda kwenye mlima ili aweze kuita watu waje. Kama kapiga ngoma sijui, kupiga firimbi sijui, kupiga nini, alikuwa anapiga kitu ili watu wasikie kelele au wasikie sauti, waweze kuja wakutanike mahali. Kama ni mkutano wanataka kufanya, kulikuwa na mtu ambaye anawaita kahal, kahal, wakaja wakakutanika. Tumeona kwamba kitabu hiki kinaweza kuitwa tena mhadhiri, mhadhiri, mhadhiri. Basi mhadhiri tumeona kwamba ni mwalimu wa chuo kikuu. Kuna uhusiano. Mwalimu wa chuo kikuu anaenda kufundisha watu ambao wameitwa na chuo. Chuo kimewaita kikawaambia kwamba hapa kuna vitivo tofauti. Kuna kitivo cha sheria, kuna kitivo cha uchumi, kuna kitivo cha saikolojia, kuna kitivo cha biolojia, sijui na kadhalika na kadhalika. Basi watu wakajiorodhesha ili waweze kuja kusoma kwenye chuo kikuu hicho. Wanakutanika, wanakusanyika hapo kwenye chuo kikuu, kwenye madarasa tofauti tofauti. Basi mhadhiri anakuja ili aweze kuwahubiria, aweze kuwafundisha, anawafundisha. Basi tukayaona hayo mambo tunayoona hapo ndani. Mhubiri amesema nini hapa? Amesema nini? Amesema hivi: ubatili mtupu, ubatili mtupu, yote ni ubatili hapa duniani. Ukiangalia mambo ya hapa duniani, ukiyatazama, kwa sababu mjue kwamba tuko kwenye kitabu, kwenye vitabu, kwenye nyanja au kwenye kundi la vitabu vya busara na hekima. Vya busara na hekima. Mtu ambaye anamiliki hekima ni yule ambaye anaweza kukaa mahali akanyamaza, akakaa kimya, akaangalia mambo, akayaangalia bila kelele, akaona namna gani mzunguko wa vitu. Jua linachomoza, jua linatua, siku ya kwanza, siku ya pili, watu wanaenda, watu wanarudi, watu wanazaliwa, watu wanakufa. Akaona vitu hivyo, akaangalia, akasema, maana ya vitu hivi ni maana gani? Vitu hivi vinamaanisha nini kweli? Vina maana gani? Akajiuliza swali hilo. Ndio sababu ameandika ubatili mtupu. Ubatili mtupu. Hakuna namna yoyote ya kujirusharusha hapo juu. Ukiwa ni mtajiri hivyo ni bora, ni vizuri, lakini hakuna mambo ya kujirusha, hakuna namna ya kujirusha. Uwe mtulivu jamani, uwe mtulivu. Umekuja bila vitu hivyo, utaenda bila vitu hivyo. Ndio sababu napaswa kutulia. Mhubiri akasema ni ubatili mtupu. Siku ya leo basi mimi nakuja ili tuweze kuendelea. Nimekuwa nawaambia kuhusu mambo tuliyoyaona wakati uliopita, tukaona kitu muhimu sana unachopaswa kujua kila wakati tukiwa tunajifundisha neno la Mungu la kitabu cha Agano la Kale. Kitabu chote kinatakiwa kisomwe katika mfululizo wa nini? Katika mfululizo wa historia ya wokovu, kukombolewa kwa mwanadamu, ili kukielewa kadiri ya maendeleo ya ufunuo wa Mungu kwa binadamu. Mwenyezi Mungu hawezi kujidhihirisha hapo hapo kwa moja kwa moja, hapana, pole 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 pole. Mjue na Yesu Kristo alikuja namna gani? Kwanza aliwatuma manabii, wakaja pole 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 hadi Yesu akaja. Yesu hakutangulia kuja, ni manabii waliokuja kwanza ili waweze kumtayarishia njia. Ndiyo sababu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Basi siku ya leo ninakuja niwafundishe nini? Nawafundisha kuhusu mwandishi na vitu vingine. Mwandishi, tuangalie mwandishi. Tunaangalia mwandishi. Mwandishi na tarehe ya kuandikwa kwa kitabu hiki. Kabla hatujaingia, mnajua desturi na mila ni kumuita Mwenyezi Mungu aweze kutusindikiza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu liye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini tuokoe katika maovu. Amina. Nakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Sifa kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa wakati huu. Ni wakati mwafaka, wakati mzuri sana. Sisi wanadamu kila wakati tunategemea, tunataka tusonge mbele, tusaidiwe na neno lako. Tumekuja ili tuweze kutafakari utajiri wako, utajiri mkubwa, neno lako. Asante Mwenyezi Mungu, asante kwa wakati huu wa leo. Uzidi kutubariki na uzidi kutumiminia hekima na busara, ili mambo tunayoweza kufanya tuyafanye vizuri. Ninaomba machache mengi nayajua, yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu basi, karibu ni darasa, mjue kwamba ni darasa. Ukijua ni darasani utajinyakulia mengi. Ukijua ni darasani utajinyakulia mengi. Basi nimewaahidia kwamba tunaangalia mwandishi na tarehe ya kuandikwa kwa kitabu hiki cha Mhubiri au Mhadhiri au Koheleti. Majina hayo yote yanamaanisha kitu kimoja. Mwandishi, kitu nawakumbusha bila kuangalia mambo haya ni kitu gani? Mwandishi, kama vitabu vingine vyote tulivyoviona, tulikuwa tunakutana na shida kidogo, tukaona mwandishi hajulikani, mwandishi hatumjui vizuri, lakini nikawaambia kitu fulani, kama mwandishi hatumuoni, kama mwandishi hatumupati, hiyo si shida kwetu. Tungelikuwa na shida kama hatungelikuwa na nini? Na ujumbe.
lakini ujumbe upo. Mfano nataka kuwaambia, ninapenda kuwaambia mfano ule wa waraka wa barua wanatupa mbele ya ofisi yako, wanatupa bila kuandika majina ya yule ambaye aliandika barua, aliandika waraka, lakini ujumbe humo ndani. Wewe kiongozi, wewe mkurugenzi, chukua barua jamani, chukua barua ujisomee, uangalie vitu ambavyo vinahusu kampuni yako. Kampuni yako kama inazidi kuzorota, kama inaingiwa na vitu fulani, wewe utaacha kusoma waraka. Jisomee waraka ingawa huoni mwandishi, na uchunguze. Uchunguze kama mambo ambayo unapata kwenye waraka yanawiana na mambo ambayo wanakwambia ndani ya kampuni yako. Usije ukatupa. Na sisi basi tumekuwa tunazoea kuona vitabu vingi ambavyo tulishaona tulikosa mwandishi kabisa, lakini tukasema kwamba ujumbe upo, tena ni ujumbe mwafaka, ujumbe wenye kutusaidia. Hatuwezi kuutupa ingawa hatuone kabisa mwandishi, hatuoni mwandishi kabisa. Na hapa basi wanasema kitabu cha Mhubiri hakimtambui mwandishi wake moja kwa moja. Hatumuone wakisema kwamba ni huyu, tuseme ni Solomoni. Hapana, hakimtambue moja kwa moja, labda ni kutafuta tafuta. Kuna misitari michache sana ambayo inadokeza kwamba ni Sulemani aliyeandika kitabu hiki. Kuna mistari mimoja mimoja yaweza kusema ni Sulemani, lakini si yote. Hatuwezi kusisitiza na kusema kwamba ni Sulemani kwa sababu hatujui. Kuna baadhi ya vidokezo katika mandhari ambavyo vinaweza kupendekeza mtu tofauti aliandika hiki kitabu baada ya kifo cha Sulemani, pengine miaka mamia kadhaa baadaye. Wakasema kwamba nyinyi mnasema kwamba ni Sulemani, lakini tukiangalia mambo yanayokuwa ndani ya kitabu hiki tunaona kwamba mengi yaliandikwa baada ya kifo cha Sulemani. Wakasema kwamba ni mtu mwingine ambaye aliandika kitabu hiki, basi akasema kwamba ni Sulemani kwa sababu Sulemani alikuwa na sifa nzuri. Mkumbuke wakati ule watu walikuwa wanaandika vitabu, wakasema kwamba sisi hatujulikani, sisi hatuna sifa, acha vitabu hivi tuvipe jina ya wale watu ambao wanajulikana, ambao wana sifa nzuri. Ni namna hiyo basi. Tarehe basi sijui kwamba naingia kwa tarehe, lakini kingine wanachotuambia, kuna baadhi ya vidokezo hivi tumeshaviona, wanatuambia kwamba Sulemani alifariki, mtu mwingine akaandika, lakini mtu mwingine ambavyo alivyoandika akasema kwamba ni vya Sulemani. Bado imani ya kawaida ni kwamba mwandishi kweli ni Sulemani. Wanatumainia kwamba wakisema kwamba mwandishi ni Sulemani, kama wamesema mwandishi ni Sulemani, kama wanasita wakasema kwamba hatujui yaweza kuwa Sulemani au la si Sulemani, sisi havitusumbui hata havituchukulie muda jamani. Sisi tunachokuwa tuna ujumbe. Je, ujumbe unatuambia nini? Unachotuambia sisi tunapaswa kukitia kwenye kazi au kinatusumbua? Sisi tunacholenga ni ujumbe. Kama ni Sulemani, Mungu asifiwe. Kama si Sulemani, sisi haitusumbui, sisi tunafuata ujumbe tunaouona. Hata tukarukie kwenye tarehe. Tarehe kitabu kiliandikwa tarehe gani? Utawala wa Sulemani kama mfalme wa Israeli ulidumu tangia takribani 970 kabla Kristo kuzaliwa hadi takribani 930 kabla Kristo kuzaliwa. Aliongoza miaka mingi jamani. Huyu mfalme alibarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mkumbuke wakati nimewaambia kwamba alienda kumuomba na kumtolea dhabihu huko Gibeoni. Mwenyezi Mungu akamubariki kabisa. Alidumu miaka mingi.
Kuna uwezekano kuwa katika kitabu cha Mhubiri kiliandikwa kuelekea mwisho wa utawala wake takribani 935 kabla Kristo kuzaliwa. Mhubiri ni kitabu cha mtazamo, na akili ya mhubiri au mwalimu inaonyesha huzuni inayotokea kutokana na kutafuta furaha katika vitu vya ulimwengu. Wakati huo tumeshauona wakati wa kuandika kitabu hicho, tarehe wametuambia kwamba ni Sulemani aliyeandika kitabu hiki. Wamekadiria sasa kitabu hiki wakasema kwamba kiliandikwa wakati Sulemani alikuwa anaongoza. Wakati huo basi wakaona watu, mhubiri anakuja akasema kwamba watu wakati huo walikuwa wanafurahia vitu vya ulimwengu, vitu vya ulimwengu, kufurahia vitu vya ulimwengu. Niwakumbushe kitu fulani, kufurahia vitu vya ulimwengu si shida, si shida hata kidogo, kwa sababu umetumika usiku na mchana ili uweze kuwa na vitu hivyo, si shida, unaweza kufurahi. Lakini kipaumbele si vitu hivyo, kipaumbele ni yule aliyekupa fursa ya kupata hivyo vitu. Huyo ni Mwenyezi Mungu aliyekupa kipaji cha maisha, ndiye anapaswa kuwa kipaumbele. Kuna mistari mikubwa mikubwa kuhusu kitabu hiki. Naweza nikachukua kama Mhubiri 12 sura yake ya sura ya 12 mstari wa kwanza. Wanatuambia nini? Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo. Ndivyo nimekuwa nawaambia. Mtu akiwa kijana anatumika, anakimbia, anaruka huko na huko, akatafuta maisha, akajenga nyumba, akanunua magari, akapata kila kitu na familia. Hivyo ni bora, unapaswa kuvifurahia, lakini kipaumbele si hivyo. Kipaumbele ni Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na dunia, aliyekupa kipaji cha maisha. Muhtasari basi wa kifupi kuhusu, tuangalie muhtasari kwa kifupi kuhusu kitabu hiki, mambo tunayoyaona. Maneno mawili yamerudiwa rudiwa katika Mhubiri. Neno lililotafsiriwa kama ubatili linalomaanisha bila maana, bila maana, yanaonekana mara nyingi na yanatumiwa kusisitiza siri ya kutodumu kwa vitu vya kidunia. Mwishoni, hata mafanikio ya kuvutia zaidi ya binadamu yataachwa nyuma. Ndio sababu sisi tunaweza kujivunia mambo hayo, lakini tujue kwamba hayana maana. Kipaumbele ni nani? Kipaumbele ni Mwenyezi Mungu, yule ambaye ametupa kipaji cha maisha. Acha basi tukaangalie teolojia ya kitabu hiki cha Mhubiri. Teolojia kwa dakika kidogo nawaambia teolojia kwa machache. Teolojia ya kitabu hiki. Teolojia ya kitabu cha Mhubiri, Koheleti au Mhadhiri, inajikita katika utafiti wa maana ya maisha. Maana ya maisha. Tunaishi kwa sababu gani? Tunaishi ili tufanye nini? Kwanza tunapaswa kuishi hapa duniani ili tuweze kumpendeza muumba wetu, ndiye Mwenyezi Mungu. Ikionyesha kuwa mambo ya ulimwengu huu ni ya muda mfupi na ya hayana maana ya kudumu bila Mungu. Inafundisha hekima ya kukubali mapungufu ya mwanadamu na kuhimiza kumcha Mungu kila wakati. Kumcha Mungu, ndivyo nimewaambia, kumcha Mungu. Misingi mikuu ya teolojia hii inajumuisha vipengele vifuatavyo. Niwaambie: ubatili wa maisha, ubatili wa maisha, ubatili mtupu. Mhubiri anatumia neno la Kiebrania hevel, hevel, linalomaanisha mvuke au kupiga upepo.
Piga upepo, upepo unavuma, unavuma ukitoka makaskazini au ukielekea kaskazini au mashariki, sijui. Kueleza kuwa juhudi za mwanadamu za kujitafutia utajiri, hekima au starehe chini ya jua hazina faida ya kudumu na ni kama kujirisha upepo. Mambo makuu kati hayo ni kumusifu Mwenyezi Mungu. Cha pili, muda wa majira ya Mungu. Mungu atakuja jamani, atakuja. Kama atakuja asubuhi, kama atakuja usiku, kama atakuja siku sijui. Unachopaswa kufanya ni kukesha. Kesheni jamani, Bwana atakuja. Saa ya kuja hujui, ndiyo sababu ya kukesha. Kila jambo lina wakati wake. Mwanadamu hawezi kubadili au kuelewa kikamilifu mpango wa Mungu wa mwanzo hadi mwisho, na hivyo anapaswa kuwa na unyenyekevu. Kuna zawadi ya Mungu baadaye. Kazi, chakula, vinywaji na kufurahia maisha sio dhambi. Nimewaambia ndiyo, tunafurahia mambo tuliyoyafikia. Hiyo si dhambi. Si dhambi hata kidogo, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu ambazo mwanadamu anapaswa kuzipokea kwa shukurani wakati au wa uhai wake mfupi. Ukitafuta, ukitumika usiku na mchana, furahia mambo yako, ni zawadi Mwenyezi Mungu anakupa. Lakini kipaumbele si mambo unayomiliki. Kipaumbele ni kufanya nini? Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekupa mambo hayo yote ili aweze kuendelea na kukusaidia. Sina la budi basi la kuteremsha nanga. Mimi naweza nikateremshia nanga hapa ili niwaambie kwamba ninafunika kitabu hiki cha Mhubiri. Nawe basi chukua muda ujisomee, uangalie ubatili mtupu. Lakini usije ukasema maisha ni ubatili. Si ubatili, yana maana. Yanakuwa ubatili wakati wewe unayafanya yawe ubatili. Mheshimu Mwenyezi Mungu kwanza, awe kipaumbele, maisha yako yatakuwa ubatili, yatakuwa na maana. Mungu azidi kutubariki na azidi kuwa pamoja nasi. Tumshukuru. Tunakusifu wewe Mwenyezi Mungu, tunasema asanti kwa wakati huu wa leo. Sisi umetutendea mema, umetuonyesha namna gani hapa duniani tuwaweza kuishi. Furaha tunapata kutoka kwa baraka ulizotupa hapa duniani. Kujenga nyumba, kuwa na familia, kununua magari, kuwa na kila kitu. Lakini hivyo vitu Baba si kipaumbele. Utupe hekima na busara ya kujua kwamba hivyo si kipaumbele. Kuvifurahia ni bora kwa sababu ni baraka zako, lakini kipaumbele ni wewe. Uzidi kutuelewesha ili tuweze kujua wewe ni kipaumbele, tuweze kunyenyekea mbele zako ili maisha yetu yawe mema kwa baraka ulizotupa. Tunakushukuru e Mwenyezi Mungu, uzidi kuwa pamoja nasi. Yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Yeronimu Mtakatifu, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mmekuwa pamoja na Baba Janvier Nshimirimana, anafanya kazi yake ya kitume kwenye parokia Malkia wa Amani, Jimbo Kuu la Kigali. Mwenyezi Mungu azidi kuwamiminia baraka. Kwa heri.
Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.